Alexander TV for professional update. Ebane, kama kawa, hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, leo nimekuletea bonge moja la mchongo, mchongo amazing sana kutoka mchini Australia, kutoka kwa MD La Blonde. Mpaka sasa hivi anazidi kugawa miela mtaani kwa dili ndogo tu. Tembelea chaneli yake, rekodi challenge yako ya kuimba, alafu baadaye mtumie kupitia namba hii hapa, na utakuwa umewania kujishindia kitita cha shilingi 150,000 kwa hela za Tanzania. Unafelia wapi? Wanao tunavimba mpaka sasa hivi ni kwa sababu tunajishindia miela, au sio bana? So tembelea chaneli yake, rekodi challenge yako, imba vizuri ngoma yake, alafu baadaye utakuwa umewania kuwa mshindi wa 150,000 kwa hela za Tanzania. Wasiliana na yeyote anayefanya kazi Alexander TV, alafu atakupa mchongo kamili. Ukisha rekodi challenge yako ukiimba vizuri, itume moja kwa moja kupitia namba hii hapa ambayo nimekuwekea hapo chini. Hii hapa ni Alexander TV Online. Subscribe, like, comment, share na marafiki zako taarifa hii hapa ya kibabe kutoka Alexander TV. Wakati ni mgumu sana wa kupata mihela. Ko, hela zimekujia mlangoni, ishi nazo kama inavyotakiwa. Endelea kufuatilia Alexander TV.
Yale yanayokusumbua, yanayokutatiza, mwombe yeye. Oh. Yale yanayokusumbua, yanayokutatiza, mwombe maana yeye.
Yes bane, kama kawa, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Ebane, karibu sana kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV, ambapo leo tutapiga story na moja kati ya vijana ambao sasa hivi wapo kwenye show, wapo kwenye game, au sio? Namzungumzia mume wa Rebo. Kama unavyoelewa sasa hivi kuna taarifa ambazo zinaendelea kitaani kuhusiana na Rebo kuolewa. So leo mimi nilikuwa namfahamu jamaa kama ni mchumba wa Rebo. So tumekuja kwake kwa ajili ya kupata uhakika wa kile ambacho kinaendelea mtaani, kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Je, Rebo ameolewa? Je, kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Rebo na mchumba wake? Leo nakukaribisha tuweze kwenda sambamba kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki hapa. Inakuwaje blaza?
Ah, fresh mzima.
Mzima kabisa, labda za kwako mishe nasemaje?
Ah, poa sawa.
Uko fresh kabisa?
Yeah.
Sawa. Kwanza tungetaka kukufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Yeah, kwa jina naitwa Gedeon.
Unaweza kaongeza kidogo sauti?
Oh, okay, sorry. Anaitwa Gedeon.
Gedeon.
Yeah.
Okay, poa poa. Mimi nakufahamu kama vile mchumba wa Rebo kwa sababu tuliona siku za nyuma Rebo alikuzungumzia katika moja exclusive ambayo tulipiga naye, lakini pia tulikuwa tunaona post nyingi ambazo mnahusika pamoja, na sasa hivi kuna taarifa ambazo zinaendelea kitaani kwamba Rebo ameweza kuolewa, Rebo amechukuliwa kuwa jiko binafsi ya mtu.
Mhm. Mhm.
So tungetaka kuelewa, je, taarifa hizo zina ukweli gani?
Yeah, kifupi ni ukweli na maandalizi ambayo tulianza kitambo siku ile, so na Mungu akasaidia ikatokea.
Okay. Ukitaka kuashiria kwamba umemchukua Rebo kuwa mke wako.
Yeah. Ndio.
Aisee, hongera sana.
Thank you.
Okay. Poa poa. Ebane, mtazamaji wa Alexander TV, kama unavyosikiliza hapo, sasa hivi Rebo ni mke kuolewa, ni mke wa mtu. Ni mke wa mshikaji ambaye anafahamika kwa jina la Gedeon. Labda tungetaka kuelewa mlifahamianaje na Rebo?
Yeah. Ah, kufahamiana na Rebo, tuliwahi kufahamiana ilikuwa 2024,
Okay.
so ilikuwa kwa January, na siku ya kwanza ambayo nilimuona Rebo sio fulani ambayo nilifanya, Nikamfurahia kivile,
Okay.
ya, nikaamua kumtext
Mm.
na akajibu, nikaona akanitext sana na mimi.
Mm.
So, ndio ilianzia pale tuseme.
Okay. Labda tungetaka kuelewa ulianza naye kipindi bado yupo nyumbani au hapa ameshaingia Marekani moja kwa moja?
Naanza naye yuko hapa.
Okay.
Yeah.
Okay. Nitakuwa kidogo na maswali ya kizushi. Hivi ni kitu gani ambacho kilikuvutia kwa Rebo?
Yeah. Kitu cha kwanza naweza kusema
Mm.
tabia
Oh yeah.
yake na najua kuishi na mtu ambaye anampenda na ambaye anamjali.
Yeah. Yeah.
Na nilimpenda tu vile, ni mwanamke mzuri na heshima, yeah, kitu kama hicho.
Okay. Yeah. Okay. Sawa, hongera sana. Okay. Katika maisha yako uliwahi kuwa na ndoto ya kumuoa mwanamke ambaye ni msanii?
Na
Hukuwa na ndoto hiyo?
hapana.
So ni vitu gani ambavyo umevigundua vya utofauti kati ya kumchukua moja kwa moja msanii kuwa mke wako wa ndoa?
Naweza kusema before sikujua kama naimba. So, sikuwa najua kama naimbaga.
Okay.
So, kipindi tunakuwa mahusiano,
Mm.
mtu akanifungua kuniambia kama naimbaga, kwa sababu kipindi ambayo hatujajuana nilikuwa nasikia Rebo Rebo, lakini sikuwa najua ni nani.
Mm-hmm.
So, wakati nilikuja kwake ndo akaniambia eti naimbaga hivi hivi.
Mm.
Ndio kipindi ambayo nilijua kama Rebo anaimbaga na nikaona video zake.
Mm.
So pale deja nilikuwa nishakuwa mahusiano naye.
Okay.
Yaani nikaona ni tofauti sana kivile ambao nilikuwa nasikia kwa watu wengine walikuwa wanasema.
Mm.
Nikaona kwake iko tofauti sana.
Oh yeah.
Na nilimpenda kivile, nilimpenda the way iko na tabia zake. Ni mwanamke mmoja mzuri sana.
Okay.
Yeah.
Mm-hmm. Labda kwa upande wako pia unagundua kuna changamoto gani katika kuishi na mwanamke ambaye ni msanii, kwa sababu unajua kwamba mmekaa naye muda kidogo. Habari yako Rebo? Naona amechungulia hapo, labda tumsalimu kidogo.
So,
Yeah. Yeah.
yeah.
Kuna changamoto gani kuishi na mwanamke ambaye ni msanii?
Ah, naweza kusema kuna changamoto nyingi.
Okay.
Unajua mapenzi ina changamoto nyingi sana.
Yeah.
Na kama huna uvumilivu, kuaminiana, unaweza kuharibu nyinyi wenyewe.
Mm.
Na bahati nzuri mimi naye tunaelewana kivile, yani tunafurahi hata kama tukikorogana,
Mm.
tunakuwa tunapatiana mashauri. Kama nilikosea
Okay.
najirekebisha, naomba yaani tunaishi naye depuis 2023 mpaka 2024 niko naye.
Mm-hmm.
Yeah.
Yeah.
Yeah, na utofauti wa wanawake ambao wanaimba,
Mm.
naweza kusema tabia zinapishana. Yeah, tabia zinapishana. Je, wewe kuna comporte tabia yako na ndio wewe watakuchukulia, watakupatia jina fulani ambayo like don't like kumerite.
Yeah. Okay. Yeah.
Yeah. So wakati nilipendana naye nilisikia maneno mingi sana na nilisimama kama mwanaume,
Mm-hmm. Yeah. Upendo ukawa umetetelea.
na nilipofika nikafika kwake nikaona ni tofauti sana na vitu ambao watu walikuwa wanasema.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah, ndio vitu kama hivyo.
Okay, poa poa. Lakini ni vitu ambavyo najua kwamba upendo una nguvu, ingawa changamoto, upendo una nguvu, na ni mwanamke ambaye ulitokea kuvutiwa naye, mkawa mmependana, upendo ukawa reciprocal, huyu anapenda na huyu anapenda. Sasa ningetaka kuelewa kuna kitu chochote ambacho kiliwahi kukuingia vibaya hivi ukawa umemind au vipi?
Like mind of course, naweza nikamind,
Mm-hmm.
but Sometimes narefleshia kwanza mimi mwenyewe,
Okay.
kwa sababu hapana kuajie kitu kwanza na refleshia vizuri, mwanzo ni wapi na mwisho ni wapi.
Oh, yeah, full refresh. Yeah. Mhm.
So nilikuwa naishi naye kama vile, yani nikikosana naye nikikasirika sana,
Mm.
na yeye anajua kama nikikasirika sana, anajua kama iko mkosa atamwomba.
Okay.
Na tulikuwa naishi vitu kama hivyo,
Mhm.
na kivile sijawahi kupata mwanamke kama
Oh yeah. Alafu hapo umemaliza vizuri sana.
yeah,
Hukuwahi kupata mwanamke kama yeye.
yeah, hapana, hayupo.
Ni pisi sana, mwanamke mkarimu, mwenye heshima yake.
Mwenye heshima yake, ana uvumilivu,
Mhm. Okay.
yeah, anaweza kasema mara 100.
Mhm. Mara mia.
Yeah, yeah.
Ebane, kama kawa, hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tunapiga story na mume wa Rebo ambaye sasa hivi amefanikiwa kumchukua mke wake na kumweka ndani. Hakika tunapiga exclusive tukiwa na furaha kubwa sana, kwa sababu ni hatua katika maisha ya kawaida. Kuchukua mwanamke, kuolewa ni bahati, wanasemaga hivyo, kuoa, kuolewa ni bahati. So mimi napongeza sana kwa hatua hiyo. Pia tungetaka kuelewa kitu kimoja kwa sababu before kama miezi iliyopita hivi kuna tetesi nyingi ambazo zilikuwa zinaendelea kitaani kwamba Rebo ni mjamzito, na watu wengi waliweza kuzungumza wakakanusha kwao, no, mimi nina uhakika nini na nini, lakini Rebo alikuwa na mwanamume mmoja ambaye anatoka naye ambaye ni wewe. Kwa mtazamo wangu, kile ninachokifahamu mimi, nilikuwa na kufahamu wewe, so ningetaka kujua taarifa zile za kuwa Rebo ni mjamzito kwako ulizipokea?
Ndiyo, nilipokea
Mm-hmm.
na nilisikia nyingi sana.
Okay.
So vile before hakukua.
Okay. Kwa sababu walio wengi walikuwa wanazungumza kwamba atakuwa ni wewe muhusika.
So yeah, so hakukua
Mm-hmm.
before, hakukuwa na mimba na ilikuwa tu machangamoto, na ni kidhani uliwahi kumuona aliingia yeye mwenyewe hivi, aliingia kwenye mtandao kusema kwamba ana mimba, vitu kama hivyo.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
Yeah, before kukuwa nao, lakini kwanza January ndio changamoto fulani ilianza ya
Mm. Mm. Okay. Kwa sababu mimi nimesikia hapo unazungumza before na maana ni kabla ya kuwa.
yeah, yeah,
Inamaanisha sasa ni mjamzito au vipi?
yeah,
Ni mjamzito. Wow, hongera sana.
for real. Asante.
Hongera sana. Sawa sawa, mtazamaji, kama unavyosikia hapo, Rebo ni mjamzito. Ameolewa na mume wake akiwa ni mjamzito, kwao ni neema kubwa sana. Ujauzito ni neema. Ujauzito ni neema kubwa sana.
Yeah.
Sawa. Hivi ni vitu gani ambavyo umejifunza baada ya kuchukua mke wako, kumweka ndani, I mean kuoa? Ni vitu gani ambavyo tayari umeshajifunza kwa siku hizi mbili tatu?
Naweza nikasema
Mm.
kuna tofauti fulani ile nilikuwa naishi
Mm-hmm.
alone, nilikuwa mwenyewe, na kwa sasa hivi niko naye, naona tofauti fulani.
Mm-hmm.
Yeah. Unajua kila kitu ni kulearn.
Yeah.
Yeah, kila kitu ni risk, kuna unakuwa na ile experience ya maisha.
Mm.
Yeah. So na nikidhani anifungua akili nyingi sana na
Mm.
nitazidi kufocus kwa sababu yake.
Yeah.
Yeah, na that's all. Yani ni vitu kama hivyo.
Ah. Oh yeah.
Yeah, naona utofauti sana vizuri.
Tofauti upo.
Yeah, utofauti huko.
Yeah, kwa sababu kuna vijana wengi ambao wanazungumzaga kwamba labda ile hatua ya kuchukua mwanamke siku zile za kwanza kwanza kabisa, wiki ya kwanza, ni kama vile mwanaume waga kama ameyumba hivi, dishi limeyumba. Kwako ikoje hiyo?
Kivyangu mimi sijayumba.
Uko fresh tu, umepoa?
Najiamini sana. Yeah.
Mm-hmm. Hiyo inaashiria kwamba ni mwanamke ambaye ulikuwa unataka kuwa naye au vipi?
Yeah. Yeah.
Mm-hmm.
Yeah, na nimepitia changamoto nyingi sana kwa sababu yake.
Okay, ulipambana sana.
But nilisimama kama mwanaume,
Mm. Okay.
nikaamua nitazidi kushinda.
Mhm.
Yeah.
Kwao watu walikuwa na kuingilia sana katika mahusiano au vipi?
Wenyewe watu yeah, waliniingilia sana kule.
Mm. Eti vipi wewe, niachie huyo au vipi?
Yeah. Oh, maana maisha wanaume ni kawaida yetu, tunaona ni mwanamke ana akili zake timamu, yani fiskali, so na ana brand yake.
Mm. Mm. Ni piskali ya. Mhm. Ana brand yake ya.
Yeah. Kuna baadhi ya wanaume ambao wanaweza kumtongoza,
Mm.
so ni yeye mwenyewe sasa.
Okay. Anakuwa anasimamia pale ambako anapendwa kikamilifu.
Yeah. Yeah, anasema yeah, vitu kama hivyo.
Mhm.
Yeah.
Okay.
Mi siwezi nikamwekea pressure kwa sababu wanamtesti nini, hapana, ni mwanamke.
Mm.
Kwa sasa hivi ndio naweza kasema hapo ndio naweza kamwoshia kiloko, anamwambia
Mm. Mhm.
ajiepushe na vitu kama hivyo.
Yeah.
So before nilikuwa naachia kwa sababu ni mwanamke, ingali kwao, sikuwa sijamchukua na ingali kwao.
Mm. Mm. Mm.
So hiyo mwenyewe ndio kuongea naye.
Hiyo inaashiria kwamba sasa hivi kuna mikakati ambayo tayari umeshaiweka.
Yeah.
Kwa sababu ninasoma kauli kuzungumza kwamba before alikuwa kwao, lakini sasa hivi ni kama tayari umeshamweka ndani ko kuna mambo tayari umeshayaweka ili kumweka kwenye mstari au vipi?
Yeah, kwenye mstari yupo kabisa.
Mhm. Nakuwa ni abiria, chunga mzigo wako.
Yeah.
Oh yeah.
Lakini siwezi nikambania kuongea na watu.
Mhm.
Unajua ni mwanamuziki, amewahi kuimba, so
Yeah. Mm.
arudi kuongea na watu wake, wafani, wa nini, warafiki.
Mm.
That's all. Lakini tunakuwa mwambia tu atumikie akili zake, ajue kitu ambacho anafanya nini.
Mm. Okay.
Yeah, vitu kama hivyo.
Oh yeah. Sawa sawa. Okay. Labda kuna wale mashabiki ambao wanakufuatilia kupitia Alexander TV, mashabiki wa Rebo number one. Ni vitu gani ambavyo unaweza ukawaambia sasa hivi kwanza kuhusiana na mziki wa Rebo?
Kuhusu muziki wa Rebo, naweza si wazidi kusubscribe sana na kufuata channel yake na wazidi kusubscribe yani sana tena kwako kwa Alexander TV.
Mm. Mhm. Yeah. Je, Rebo ataendelea na mziki kama kawaida au vipi?
So, naweza kusema vitu kama hivyo. Kwa sasa hivi hapana.
Kwa sasa hivi hapana.
Yeah. Like sasa hivi hapana, lakini hapana.
Ataimba lakini sio sasa hivi.
Sio sasa hivi ya. Ameshaandaa muziki wake kwake, like hajaitosha bado.
Mhm.
Yeah.
Okay. Lakini kuolewa kwa Rebo inaweza ikawa chanzo cha mziki wake kuisha?
Hapana.
Hapana.
Yeah. Mimi namsupport.
Unamsapoti. Okay.
Yeah.
Poa poa. Sawa, labda kuna neno lolote ambalo ungetaka kuambia watazamaji wa Alexander TV ambao wanatufuatilia kwa muda huu hapa kuhusiana na Rebo, lakini pia kuhusiana na maisha yenu ya kawaida.
Naweza nikasema tu nashukuru kwa wote ambao wanatufuatilia kwa Alexander TV.
Mm. Yeah.
Na kuhusu couple yangu,
Mm.
tunashukuru sana, tuko vizuri, tutazidi.
Yeah.
So, na Ayubu amesema anawasalimia wote ambao wanamfuatilia.
Okay. Oh yeah.
Yeah, vitu kama hivyo.
Okay. Poa. Ebane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, kama kawaida nasema asante sana kwako wewe ambaye tulikuwa pamoja kuanzia muda fulani mpaka muda huu hapa. Niseme pia asante kwako wewe ambaye tayari umesha subscribe channel yetu ya Alexander TV kwa ajili ya kupata update zote kali na za kiburudani ambazo zinaendelea mtaani. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.